Yes, watu wangu wa maana sana. How are you doing? Welcome back to Nelly TV. My good people, umelalaje? Umeamkaje? Na kama unaenda kulala, lala vyema. Yes, have a good night. And so, nikuulize, unachanganyikiwa ukiwa wapi? Ama saa hii uko sawa haujachanganyikiwa? Kuna kakitu umeshika? Ehe. Kuna kakitu saa hii umenotice? Okay. Sijui panao. Uko side ya Mtume Elijah, uko side ya Afande Alex, uko side ya Oti, ama uko side ya Pastor J, uko side ya Pastor Nancy, na uko side ya Sharo, uko side ya Yvonne na Mtume Joshua. Where are you standing? We are fighting spiritually. We are fighting spiritually. Sipi? Kispirit yani. Tuna fight kispirit, not in person. Okay? Now, nimeona wengine wanasema ati Joshua ndugu ya Pastor J was against J's family. Hiyo ilikuwa mwanzo na alikuwa hivyo kwa sababu mashida ambayo alikuwa anapitia kule nyumbani. Mashida ambayo bibi yake alikuwa anapitia wakati alikuwa amekidnapiwa na Oti. That's why ilikuwa hivyo. But baadaye mliona walikuja pamoja. Ile siku alikujanga na akiwa na pombe kwa nyumba ya Pastor J. Mambo ilimaliza ikakuwa sawa. Saa hii mara hiyo hiyo sasa akajiunga na J, wakakuwa kitu kimoja. Kidogo kidogo Oti akamuita, akaenda kumpigia kule penye alikuwa anamwambia bibi yake hapo. Kidogo kidogo akiwa kwa kazi yake, magaidi akamchukua as in a customer, akampeleka kwa nyumba fulani, akavamiwa na wakachukua pikipiki yake. Na akiwa pale kwa nyumba, kwa ile nyumba ambayo alipelekwa ndani yenye magaidi walikuwa ndani wakimpiga, alisemaje? Yeye alisikia tu sauti, "Achaneni na mtoto wangu." Magaidi wakamwacha na akazimia na hakujua kitu ilikuwa inaendelea. Na hiyo sauti ilikuwa ya mtume, ama ilikuwa sauti kutoka kwa Mungu ambayo ilikuwa inasema, ilikuwa inaambia magaidi, "Achaneni na mtoto wangu." Meaning Joshua. Joshua anaweza kuwa mtumishi wa Mungu. Si hata anaweza. Joshua ni mtumishi wa Mungu. Even from the Bible, the word Joshua alikuwa mtumishi wa Mungu. Yes. And so hapa hakuna doubt ati Joshua si mtumishi wa Mungu, Joshua anaweza tumika. God saved him wakati alikuwa amevamiwa na magaidi kwa ile nyumba alipelekwa. God saved him. Ile sauti peke yake ilimuokoa. So mambo ya kuja kutuchanganya, oh, was against Jay's family, hapo tumetoka. Stop. Number 2, tukikuja hapo kwa Mtume Elijah. Mtume Elijah, tangu utoke kwa Pastor J, ukiwa mlimani saa 6 za usiku tukikuona ukikabidhi Pastor J Biblia, ulikuwa mtume. Kama umevalia lile vazi lako la mtume. Tangu hiyo siku tumekuja tukakuonea kwa Peter 254. Hatujai kuona in spirit kama mtume. You are just in person. Hatujai kuona kwa ile vazi lako tena. Hatujai kuona kwa lile vazi lako la kiutume tena. Another thing, saa hii penye Elijah ako, yale mandhari ambayo amekaa ama ile, Pale ambapo saa hii mtume Elijah ako ni mandhari tofauti sana na kwao. Alisema Mungu alimtuma kwa Peter 254. Maybe amemaliza mission yake kule. Hatujui saa hii ako wapi. Hatujui kama bado kwa Peter 254. But tumeona mahali penye amekaa. Mahali penye amekaa ni mahali pazuri sana. Kibe, or Mtume Elijah, where is your shosh? Inafaa kuwe na shosho, Umekaa na yeye kwa sababu shoshi yako wewe ndio mtoto wake pekee. Inafaa ukuwe na shoshi saa hii. And then mbona Mungu akatumia Joshua wakati tunajua Mtume Elijah ni mtume ambaye Mungu alimpa Pastor J hakuwa anamsaidia kwa mambo ya kiroho. Hii ujumbe Mtume Elijah ndiye ilifaa afanye nini? Aletee wapi? Pastor J. Kitambo Joshua atumike aende apeane ujumbe, huyo mtu akatae, ama kama alikuwa Pastor J akakataa. And then akakuja akatumia Sharon. Where was Mtume Elijah? Yes. Kwa sababu Mtume Elijah yeye ndiye alichaguliwa kuwa mtume wa kusaidia J. So yeye ndiye alifaa kuwa na huyo ujumbe. Mbona ujumbe hakuleta? Kwa sababu ni miroho ziko ndani yake na Mungu hawezi tumia mtu mwenye ako na miroho. Nyinyi hata muoni kwa nini? Why do you need more explanations? Hawezi tumika kwa sababu miroho ziko ndani yake ambazo sio za kimungu. For now, Mtume Elijah ako tu in person. Tangu ile saa 6 walikuwa na Jay kwa mlima. Mumeshaimuona mahali pengine ametokelezea kama mtume? Hakuna. Kwa Peter 254 tulionyesha pale photo tu. It was just a photo. Mishumaa ziko kando ya Mtume Elijah. Mtume Elijah katikati, mishumaa iko kando. Ni iko kando yake. Sio lile vazi lake zenye alikuanga nalo kama akiwa mtume. Si lile vazi ambalo ako nalo kwa Peter 254. Sio lile vazi ambalo amekuanga nalo kama mtume. Sio lile vazi ambalo tumeishi kumuona akivaa. Go and check Peter 254, ile photo iko pale yenye amelala katikati ya mshumaa. Tangu Mtume Elijah kwa Pastor J akifanya na akisaidia Pastor J, hakuna mahali alitumia mishumaa. Hakuna mahali alilala katikati ya mishumaa. I not see. Tena mnataka muambiwe kiundani aje? I am not seeing these things hata tu kama wewe ni kafiri. So just you watch and see. Eh? Ama nyinyi mna watching video na mnabaki hapo, mkienda kwa next video mnasahau kitu ilifanyika nini last time. Another thing, Mtume Elijah amekuwa kwa Pastor J. Yeye alikuwa anaombea watu without any amount of money, without any cost. Eh? Hakuwa anaitisha mtu yeyote pesa. Mtume Elijah amekuwa kwa Peter 254. Na mumama mwingine sijui hata alimtoa wapi, na msichana mwingine sijui walitoka wapi. Wanasema oh, mtume ako kwa maombi. Kamera iko, mbona wasituonyeshe mtume ako kwa maombi? Wanatuonyesha photo, not a video. Mtume ako kwa maombi. Oh yeah, ati mtu ana request aongee na Mtume Elijah. Mama huyo mama anasema after 7 days ndio mtume aanze kuongea. And then huyo mama anasema na hakuna mtu mwenye anaweza ongea na mtume. Yeye tu ndiye ataongea na mtume in tongues. In tongues. Alafu bado nyinyi muko tu mtume oh nini. My friend, kitu yenye iko mtume amewekwa miroho zinamuongoza, yeye hata hajui kile anafanya. Ati mtu anasema aombewe, anataka Bwana. And then hilo ombi linaambatana na pesa. Eh? Ati niombee mguu yangu ipone, nimetuma 200. Niombee sijui nini, nimetuma pesa. Sijui nini, 3,000. Yaani shida yako inaambatana na pesa. Shida yako unaambiwa leta 200. Anointing oil pale kwa yenye iko pale kwa Peter 254. Mnajua kada ya anointing oil. Mmewekewa kitu kwa chupa kama maji. Mnaambiwa ati anointing oil ni 200, mnaambiwa tu anointing oil 300. Na nyinyi mnajua sana vile kwa hizi channel zote ziko na watume, anointing oil haijakuwa hata chini ya 5000. Anointing oil imekuanga 9, 7 kupanda juu, thousands. Na hapo mnauziwa anointing oil 200, 300.
My friend, ana anointing oil yenyewe, you all know the color of the anointing oil, but ya kule ni tofauti sana na zenye huwa tumeishi kuona. My friend, kwani mnataka muambiwe nini ndio muelewe kitu inaendelea? Na hii kitu Pastor J alionyeshwa hata before. Peter, hata before Mtume Elijah afike kwa Peter 254. Wakiingiza nyumba, wakikuwa kwa ile nyumba ambayo alipewa Pastor J. Pastor J alihitaji mtume, hakuonekana. Na kwa saa hizi wacha niwaambie na mkae mkijua, Mtume Elijah hawezi kuja in spirit form kwa sababu anatumika na miroho. Saa hii Mtume Elijah kitu yenye anaweza kuwa tu nayo ni labda kutamka hiyo neno Mungu akiwahubiria, mkimuona in person, but hamwezi muona in spirit. Ako na kamera saa hii. Saa hii hata anaenda mlima, anaenda mlimani bila kuonekana. Si ako na kamera, ako na cameraman. Si anaenda mlimani. Mbona cameraman asiambatane naye mlimani kweli tuone hawa jamaa wanapiga maombi? Why is it private? Why is it now mlimani ni private? Kwa Pastor J tumeonaga ukiomba mlimani. Why is it now it is private? Why? Mbona asibariki watu hata akiwa kwa mlimani, hapo mlimani? Mbona asiombee watu akiwa mlimani kama mtume? Saa hii ako in person, my friend. Kama hutatumia hii, still utachanganyikiwa na hutajua kitu kinaendelea. Bye bye.